Mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa ya moto na mambo yanazidi kuwa tight kwa Marioo kadri siku zinavyozidi kwenda kuhusiana na sakata lake bwana pamoja na mpenzi wake Paula Kajala. Na hii yote bwana ni kwa sababu tu leo hii bwana Paula ameliamsha dude upya, yani ameliamsha dude rasmi kwa sababu ameshindwa kuvumilia na ahitaji tena kuona matatizo na mateso ambayo aliyokuwa akiyapitia hapo nyuma anaendelea kuwa nayo kwa sababu tu ya mahusiano. Sasa kuna taarifa sasa hivi bwana zinasambaa ama zinasemekana kwamba kwa Paula anahitaji kuachana na Marioo, na system bwana hahitaji kushauriwa wala hahitaji kuambiwa kitu chochote. Yani maamuzi aliyokuwa nayo kichwani kwake kwa sasa hivi ni maamuzi tu ya kuhitaji kuondoka kwa Marioo. Sasa kuna mambo ambayo sasa hivi yanaendelea na mama yake na Paula ambaye ni Kajala Masanja anajitahidi sana kutetea mahusiano haya ili mradi tu waweze kulea mtoto wao na wasiachane wawili hao, kwa sababu kama wakiachana basi mtoto atakwenda kuishi katika mazingira sio mazuri. Lakini ni nini sababu ambayo inayofanya mambo haya yote yaendelee kutokea kadri siku zinavyozidi kwenda ama kila iitwayo leo? Kwa sababu sakata hili halijaanza leo bwana, ila kadri siku zinavyozidi kwenda chimbuko ndo linazidi kujulikana ama linazidi kuchimbuliwa, kwa sababu Marioo inaonekana sio mtu ambaye ametulia na ni mwanaume ambaye ana wanawake wengi. Kwa hiyo Paula mwenyewe binafsi yake kwa kitu kinamuuma na anahitaji kuwa tena na Marioo, kwa sababu mateso na dharau ambazo anazifanya Marioo na hao wanawake zake yeye ameshindwa kuzivumilia. So haya mambo bwana yamekuwa ya moto, na mama yake na Paula anaendelea kupambania hilo swala ili apate kuhakikisha tu wawili hawa wanaendelea kuwa pamoja na waendelee kulea mtoto wao. Lakini bwana, kila inapotokea tatizo fulani hivi huwa na vitu vingine vinajitokeza, kwa sababu wanasemaga wenyewe Waswahili, wewe unapopata matatizo basi kwa wenzio huwa ni fursa. Kwa hiyo kuna fursa ambayo imetokea sasa hivi kati ya Rayvanny na Paula, kwa sababu tayari Paula na Marioo wana ugomvi. Vanny Boy kuzingatia alikuwa na mahusiano na Paula bwana, sasa hivi ameamua kutaka kurejesha majeshi. Inasemekana bwana Rayvanny ameamua kujisogeza kidogo kidogo, kwa sababu anajua wakati huu ni wakati ambao Paula hana furaha, kwa hiyo yeye anahitaji kumfanya awe na furaha, na katika harakati zake hizo bwana inasemekana anahitaji kurudiana naye. Lakini kuna tetesi pia vile vile za chini zinasemekana ama zinasema kwamba kwa Paula amemchana vibaya ama amemwambia Vanny Boy kwamba kwa hahitaji mazoea naye na hahitaji kitu chochote. Kwa hiyo taarifa ziko nyingi sana, na vile vile kama tunaweza tukakumbuka kwamba kwa wawili hao waliachana vibaya. Kwa hiyo sasa hivi huenda Paula anahitaji kuachana na Marioo, lakini anajiuliza itakuwaje baada ya kuachana naye, kwa sababu tayari walishakuwa ni wazazi, wana mtoto wao mmoja. Kwa hiyo kama mambo yatazidi kuwa magumu huenda akamwaga manyanga, lakini vile vile mwanamke ameumbwa na ustahimilivu, kwa hiyo anaweza akavumilia na mpaka pale ambapo atakapoona yeye sasa this time imekuwa ni too much, akaamua kuachana naye na kwenda kufanya mambo yake. So maombi mengi na dua nyingi sasa hivi katika mahusiano haya, na hii yote sio kwa sababu yao, bali tu ni kwa sababu ya mtoto wao. So nikumbushe bwana, hii ni Umbea Time. Kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. See you till next time.